Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tuepuke sana mihemuko ndugu zangu katika elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana shortcut na haraka haraka kwenye tiba. Epuka sana kuambiwa hii kazi ni rahisi, hii ni hivi, fanya hivi. Ogopa sana hicho kitu. Hakuna shortcut wala haraka kwenye tiba, wala hakuna kwamba hii ni rahisi, haipo. Kwa hiyo tusome, tujifunze, kazi ya tiba ni ngumu sana. Ndugu yangu, ukifa maskini wewe ndio umechagua, kwa sababu tumewekewa kila kitu na Mwenyezi Mungu tuvitumie kwa elimu zake. Wewe kama hujui, kaa kimya, usiseme hakuna. Na kama hujakutana sasa, usiombe ukakutana, utajua. Kwa hiyo tusome, tujifunze. Shida ni elimu. Watu wengi tatizo ni elimu, wanaaminishwa uongo, wanaamini uongo, ndio tatizo. Ndugu yangu, nakupa njia ya kupanga uzazi kwa njia salama kabisa. Hii ni njia ambayo unapanga uzazi bila kutumia chemical. Ndugu zangu, chemical zinawaathiri kina mama zetu, dada zetu. Tunawaona wanavyoteseka, wanaumia, wana matumbo, mara mauvimbe na kadhalika. Mambo mengi sana yanawaumiza kwa sababu ya chemical. Sasa inshallah, ili usitumie chemical, tumia hii njia. Chukua mbegu za mnyonyo, chukua zile mbegu za mnyonyo ambazo zimeanguka zenye chini, usiangui kwenye mti kama hizi zangu. Hakikisha unaenda kwenye mti wa mnyonyo unakuta mbegu zimekauka ziko pale chini. Chukua hizo mbegu kwa manuizi yako ya kwenda kukinga mimba. Hii ni njia ya uzazi wa mpango mzuri sana. Kisha baada hapo chukua chura, chukua chura bombwe. Chura bombwe ni yule chura anaishi ndani ya maji. Chukua mfupa wake, anika. Kwa hivyo utapata vitu viwili, alafu chukua uzi mweusi. Ima kama unavaa shanga, tunga hivi vitu kwenye shanga, upande huu mfupa na upande huu hiyo mbegu ya mnyonyo, alafu kisha uwe unavaa. Hii haina sijui pima, hii haina, hapana. Hii kwa sababu kazi yake ni kupanga tu uzazi. Inshallah utaona wewe ukitaka kuzaa utaivua, unaweka pembeni. Ukitaka kupanga uzazi unachukua unavaa. Kwa hiyo inshallah iko hivyo na hakuna madhara na hautazaa. Fanya hivyo inshallah, alafu uone. Utaleta majibu hapa. Sheikh Igwee 888.